Atukuzwe. Ninashukuru tena Bwana kwa kutupatia nafasi ya kuweza kukutana katika mafundisho haya jioni ya leo kwa hii channel ya kwamba ipo njia. Hakika kuna matumaini na tunaamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu kwa kile ambacho ananena nasi. Jioni ya leo kuna jambo ambalo tunaenda kujifunza kutoka kwa Biblia na ujumbe mwenyewe unahusu hivi: ni nani wa kuogopa? Ni nani wa kuogopa? Ndiye kichwa cha mafundisho yetu jioni ya leo. Ni nani wa kuogopa? Tunaposoma kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 12 nasema hivi: basi wapendwa, kama mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sasa sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu na kulitimiza kusudi lake jema. Bwana Yesu atukuzwe. Tunaona hapo tunaambiwa kwamba tutimize wokovu kwa kuogopa na kutetemeka mbele za Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayefanya kazi ndani yetu. Mungu ndiye ambaye anafanya kazi hapa duniani. Ndiyo tunaambiwa kwamba tumutimize wokovu kwa kuogopa na kutetemeka mbele zake. Mungu ndiye aliye jawabu la kila mmoja wetu, la kila mmoja wetu anaishi hapa duniani. Bila Mungu huwezi kuishi, bila Mungu huwezi kutembea, bila Mungu huwezi kupumua. Na ndiyo maana tunaambiwa kwamba tumuogope kwa kutimize wokovu kwa kuogopa na kutetemeka, kwa maana Mungu ndiye anayefanya kazi ndani yetu. Kwa hiyo haipaswi tuogope wanadamu, haipaswi umuogope mchungaji wako, haipaswi uogope baba yako, haipaswi uogope kiongozi wako, haipaswi uogope mwajiri wako, bosi wako. Biblia inasema kwamba tuwaheshimu. Heshimu mchungaji wako, heshimu bosi wako, heshimu baba yako na mama yako, heshimu ndugu zako, lakini sio kuwaogopa. Maana unapowaogopa utafanya kile wanachokitaka. Na ndiyo maana tunaona kwamba maneno haya hata Yesu alizungumza katika kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 4, mstari wa 4 na wa 5. Luka sura ya 12 mstari wa 4 na wa 5. Luka 12 mstari wa 4 na wa 5. Nitasoma hapo katika jina la Yesu. Nami nawaambieni ninyi rafiki zangu, nasikia? Nami nawaambieni ninyi rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi. Haya, mstari wa 5. Lakini nitawaonya mtakayemwogopa. Muogopeni yule ambaye akiisha kumuua mtu ana uwezo wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia muogopeni huyo. Tunaona hata Yesu anatuambia kwamba tusiogope wale ambao wanaua mwili na hawawezi kuua roho. Tumuogope yule Mungu ambaye ana uwezo wa kuua mwili na kuua roho. Kwa nini Yesu alizungumza maneno hayo? Yaani alitaka kwamba tumuogope Mungu, maana baada ya kuondoka katika haya maisha kuna maisha tena ya kuishi, maisha ya uzima wa milele. Sasa ili uweze kuishi maisha ya uzima wa milele itategemea hapa duniani uliishi ukimwogopa Mungu kwa jinsi gani. Maana unapomwogopa Mungu huwezi kutenda mambo mabaya, huwezi kumtendea mwenzako mabaya, huwezi kumuibia mwenzako, huwezi kumdhulumu mwenzako, huwezi kumdharau mwenzako. Utakuwa unatekea watu, unajali watu. Kwa yule anamwogopa Mungu utakuwa na huruma, lakini kuna wale ambao hawana huruma, hawajali kwa sababu hawana hofu ya Mungu ndani yao. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba tumuogope Mungu. Mungu ndiye alisema kwamba usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo. Hayo maneno ndiyo Mungu aliyosema, na ndiyo tunaambiwa kwamba tumuogope huyo. Na kumwogopa Mungu mahali popote unapotembea, macho ya Mungu yako pamoja na wewe. Hata kama unajificha mwanadamu, unafanya mambo maovu, jua kwamba Mungu yuko mbinguni na anakuona. Hauwezi kujificha Mungu. Iwe utende usiku, utende mchana, uwe umejifungia ndani, ufanye lolote, Mungu mwenyewe huwezi kujificha. Na ndiye tunaambiwa kwamba Yesu akatuambia kwamba tumuogope Mungu yule ambaye ana uwezo wa kuua mwili na kuua roho. Na tunapoangalia Proverbs chapter 29 verse 25, Mithali sura ya 29 mstari wa 25 inasema hivi: kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainiaye Bwana atakuwa salama.
Tunaona kwamba unapoogopa wanadamu utaingia katika mtego. Ndio maana hapo mbeleni nimesema kwamba haipaswi umuogope bosi wako, muheshimu bosi wako. Haipaswi umuogope mchungaji wako, muheshimu mchungaji wako. Haipaswi umuogope baba yako na mama yako, waheshimu. Hata Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako ziwe nyingi na upate heri hapa duniani. Na ndio maana tunaambiwa kwamba tumuogope Mungu peke yake, sio hao. Kwa sababu unapoogopa bosi wako atakuingiza kwenye mtego. Unapoogopa watu watakuingiza kwenye mtego. Unapoogopa mchungaji wako atakuingiza kwenye mtego. Kwa maana utafanya kile mchungaji wako anachotaka, sio kile Mungu anachotaka. Kile baba yako anachotaka sio kile Mungu anachotaka. Kama utafanya kile mchungaji wako ambacho anakuagiza ukifanye na amesikia kwa Mungu, fanya hicho. Lakini sio kile ambacho hajasikia kwa Mungu, kwa sababu unamuogopa. Maana wapo wengine wanaogopa mchungaji mpaka wanatetemeka. Unakuta mtu yuko nyumbani anaogopa mchungaji, anasema mchungaji akiniona nikiwa nafanya hivi atanichukuaje? Kama mchungaji hakuoni, ndiyo mchungaji hakuoni, lakini Mungu wa mbinguni anakuona. Unaambiwa muogope huyo. Eti hii dhambi ninaifanya nikijificha mchungaji asinione. Mchungaji hakuoni, lakini Mungu anakuona. Na ndiye tunaambiwa tumuogope huyo Mungu peke yake. Maana unapoogopa wanadamu watakuingiza kwenye mtego. Unapomwogopa bosi wako ni lazima utaingia kwenye mtego, maana utafanya kile bosi wako anachokitaka. Kuna mtu mmoja katika Biblia aliogopa wanadamu na akamkosea Mungu na wakakosana na Mungu. First Samuel chapter 15 verse 24. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 24. Ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliogopa watu nikatii sauti yao. Unasikia? Kwa sababu niliogopa watu nikatii sauti yao. Naamini ya kwamba wengi tumeshasoma habari za Sauli. Huyu Sauli alichaguliwa kama mfalme wa Israeli na Mungu. Samueli akaenda kumwagia mafuta akawa mfalme wa Israeli. Mungu akamwambia nenda kwa Waamaleki ukaangamize Waamaleki kabisa. Lakini Sauli alipofika kule kwa Waamaleki akachagua vile vitu vizuri, akasikiliza sauti ya watu. Akachukua wale ng'ombe walionona, kondoo walionona, vitu vizuri vizuri akavitenga ili amtolee Mungu sadaka. Sasa hapa tunaona Sauli anamwambia Samueli, kweli nimefanya dhambi, nimemwasi Mungu, nimekataa kuitii sheria ya Mungu. Kwa sababu gani? Aliwaogopa watu. Kwa hiyo tunaona kwamba Sauli ameingia kwenye mtego kwa sababu ameogopa wanadamu wale aliokuwa anaongoza kwenda nao vitani, akakosana na Mungu. Na ndio tunaona hapo kwanza Mungu anamkataa, anamwambia kwa sababu hukutii sheria yangu, hukufuata maagizo yangu, nami nimekukataa, hutakuwa mfalme wa Israeli. Lakini kama angemwogopa Mungu, atende kama vile Mungu anavyotaka, aenende kulingana na vile Mungu alivyomwagiza, wangekuwa salama na Mungu. Lakini mwisho wa Sauli alimalizia mahali pabaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliwaogopa watu, akasikiliza sauti ya watu. Kwa hiyo unapoogopa mtu yoyote, iwe ni bosi wako, iwe ni wazazi wako, iwe ni mchungaji wako, iwe ni rafiki yako ambaye anakusaidia, unapomwogopa utafuata kile anachotaka yeye, sio kile ambacho Mungu anataka. Kwa hiyo ili uweze kuwa salama katika maisha yako ya Kikristo, uweze kuwa salama hapa duniani na baadaye unapotoka katika hii dunia uweze kurithi uzima wa milele, wacha kuwaogopa wanadamu, muogope Mungu, utembee katika njia za Mungu, uongee neno la Mungu, udumu katika mapenzi ya Mungu. Naamini ya kwamba utakuwa rafiki wa Mungu na baada ya kutoka hii dunia utaenda kurithi uzima wa milele. Kwa hiyo ninakusihi katika jina la Yesu, ndugu yangu katika Bwana na dada yangu katika Bwana, shika tu neno hili moja ya kwamba nani wa kuogopa? Ni Mungu peke yake wa kuogopa. Maana unapoogopa wanadamu utaingia katika mtego. Unapoogopa wanadamu utafuata kile wanachokisema wao, kile wanachokitaka wao. Na ndiye Yesu akatuambia tumuogope Mungu ambaye ana uwezo wa kuua mwili na roho. Ninaamini ya kwamba umebarikiwa na neno. Ninaomba Mungu akupe neema ya kukusaidia ili ukaweze kumwogopa Mungu pekee, ukatembee katika njia za Mungu, ukawe na hofu ya Mungu, uache kutendea watu ujeuri, uache kudhulumu watu mali zao, uache kunyang'anya watu kwa sababu wewe humuogopi Mungu. Uanze kumwogopa Mungu kuanzia siku ya leo. Ukae katika hali ya kumwogopa Mungu ya utakatifu.
Na kutunza maagano ya Mungu ili ukaweze kuona utukufu wa Mungu. Maana siku ya mwisho kila ulimi, kila mtu atasimama mbele ya kiti cha hukumu. Hutasimama na baba yako, hutasimama na bosi wako, hutasimama na mchungaji wako, hutasimama na bishopu wako. Siku ya hukumu kila mtu atasimama peke yake mbele ya kiti cha hukumu, na utahukumiwa peke yako kulingana na matendo yako. Hutasimama na watoto wako, ni wewe peke yako utasimama mbele ya kiti cha hukumu kwa ajili ya yale matendo uliyotendea hapa duniani. Kazi yako ikiwa safi, utalipwa matendo mema. Kama kazi yako ilikuwa hapa duniani ni mbovu, uliwatendea watu jeuri, uliua, uliibia watu, ulidhulumu watu, ulitukana watu, utaingia katika hukumu ya milele, kwa maana hukumwogopa Mungu. Tembea katika maisha ya kumwogopa Mungu, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nawe. Pokea baraka katika jina la Yesu, baraka kumwogopa Mungu na kutembea katika njia za Mungu. Umebarikiwa. Shalom katika jina la Yesu. Amen.